Tu m'as choisi, tu as fait de moi ton enfant. Seigneur Jésus, tu as fait de moi ton enfant. Yahweh, ulinipenda, ukanichagua, ukanifanya kuwa mwana wako. Yesu, ukanifanya kuwa mwana wako. Yahweh. Tu m'as aimé, tu m'as choisi, tu as fait de moi ton enfant. Seigneur Jésus, tu as fait de moi ton enfant. Yahweh, ulinipenda, ukanichagua, ukanifanya kuwa mwana wako. Yesu, ukanifanya kuwa mwana wako. Yahweh. Sikustahili hiyo neema, sikustahili mie huo wokovu, lakini damu, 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 damu ya mkombozi, hiyo damu, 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 damu yake Mesia kaniweka huru, huru kweli.
18 hadi 24. Tunasoma katika jina la Bwana. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye. Bwana Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja, akafunika nyama mahali pake. Na ule ubavu aliyoutwaa katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke, akamletea kwa Adamu, akamleta kwa Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanaume. Kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Tunakwenda na maombi ya watu wawili jinsi watakavyoongozwa na Mwenyezi Mungu. Baada ya hapo tutafuata na sala ya Bwana. Karibu kwa maombi. Watu wawili wanatuombea.
Yesu asifiwe. Bwana ahimidiwe. Tunachopenda ni ukimya na tujue tuko mbele za Mungu. Ibada letu leo ni kwa ajili ya ndugu zetu ambao ni bibi harusi na bwana harusi, ndio wametuma tukusanyike hapa, na kwa hiyo bado saa ya huduma yao tunataka sema kwamba tukaribishe wageni. Yeyote anayejihisi kwamba ni mgeni hajaingia katika hili kanisa, sawa. Na labda wangesimama tuwaone, wangesimama tuwaone, wasimame tuwaone, sawa. Tunasema karibu na Mungu awe pamoja nanyi nyote, ili tulisikie lile ambalo limeandaliwa kwa ajili yetu na tujionee katika macho yetu na masikio yetu yasikie. Bwana awabariki. Amen. Sawa, tumeshukuru kwa muda mzuri ambao tumefika kuona, labda masikio na macho yaone, Ili tusio tunanongoneza. Tusikie, tuone kile ambacho kitatendeka. Bwana asifiwe. Ninatangaza wazi matangazo ya ndoa kati ya Heritier Ahadi na Bubasha Abandelwa. Ikiwa mmoja wenu anaweza jua sababisho au kizuizi cha haki kinachoweza kusababisha hawa watu wawili wasiungane pamoja katika ndoa takatifu, akiseme sasa hivi, isiwe kwa wakati ujao. Hakuna? Hakuna? Sawa, labda sijui tufanye kitu kingine. Eh bwana, labda wanaweza kukuletea mtu ambaye sio yeye, ili tuanze mambo yetu awe wazi. Wewe muangalie kama ni yeye na utatuambia. Funua, funua. Sawa, ni yeye sio yeye? Mimi siwaulizi nyinyi. Nauliza hawa ndio hawa jamaa wawili hapa. Ni yeye sio yeye? Tunashukuru. Asante sana. Tukaa kimya. Wapenzi, mmekusanyika hapa machoni pa Mungu na mbele ya mashahidi hawa ili kuwaunganisha ndugu Heritier Ahadi na Bubasha katika ndoa takatifu. Ndoa ni yale iliyo ya heshima iliyowekwa na Mungu wakati wa kuumba ili iwe baraka kwa mwanadamu. Ilikuwa inalindwa na amri za Musa, ikathibitishwa na manabii, ikaheshimiwa na mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ndoa ni mwongozo, ndoa ni mwongozo unaokazana. Ndoa ni mwongozo unaokazana na kudumu. Kwa njia ya hiyo mwanaume na mwanamke wanaacha wengine wote na kuwa mwili mmoja. Muunganisho huo ulitolewa na mitume kama mfano wa kuunganisha kwa Kristo na kanisa lake. Kwa hiyo ndoa si kitu cha kuingiwa bila kufikiri, bali kwa ushauri, kwa akili na kwa kumwogopa Mungu. Heritier Ahadi, Bubasha Abandelwa, ninawatangaza, ninawaagiza wote wawili kama mmesimama hivi mbele za Mungu, ili kumbukeni kwamba kuna msingi mmoja tu wa nyumba ya raha na kudumu. Msingi ule ni kupendana na kuaminiana. Mfate Kristo aliyekuwa mwaminifu hata kufika kama kielelezo chenu. Mfuate Mtume Paulo kama mwalimu wenu ambaye aliandika, upendo uvumilia hauna, upendo uvumilia hauna huwa na upole, upendo hauna wivu, upendo hauna kiburi, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti faida yake, Auone hasira, uhesabu mabaya, ufurahie uzalimu, bali ufurahie pamoja na kweli. Upendo uvumilia yote, uamini yote, utumaini yote, kustahimili yote. Ukiweka upendo huo mbele yenu daima, ukishikamana sana, mkijaribu kutimiza maagizo mnaofanya hapa, baraka ya Mungu itakuwa pamoja nanyi, na nyumba ambayo mmewekwa sasa itadumu, itashinda mabadiliko yote ya maisha yenu. Amena. Heritier, utamtwaa Bobasha Abandelwa kuwa mke wako wa ndoa, ukae naye pamoja kama ilivyoamuriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamfariji, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na ukiacha wengine wote utakaa naye huyu peke yake tu kwa muda wote mtakapoishi wote wawili.
Ndivyo nitakavyofanya.
Bobasha Abandelwa, utamtwaa Heritier Ahadi kuwa mme wako wa ndoa pamoja kama ilivyoamuriwa na Mungu katika hali hiyo takatifu. Utampenda, utamfariji, utamheshimu na kumtunza wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, na ukiacha wengine wote utakaa na huyu peke yake tu kwa muda wote utakapoishi wote wawili.
Ndiyo nitakavyofanya.
Nani ameyeleta huyu mtoto mwanamke aolewe na ndugu Heritier? Nani mzazi? Tunasema aje amkaribishe. Aje anipatie na mimi nimpatie mhusika. Mshike mkono. Tunaona tangu sasa ameachana na jamaa lake, si ndivyo? Amenipa mimi kanisa na mimi natampa nani? Muhusika. Unashika nasi. Twende. Mimi Heritier Ahadi,
Mimi Heritier Ahadi,
tupatike mikrofoni. Mimi Heritier Ahadi
mimi Heritier Ahadi
na kutwaa wewe Bobasha Abandelwa
na kutwaa wewe Bobasha Abandelwa
kuwa mke wangu wa ndoa,
kuwa mke wangu wa ndoa, niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika furaha na huzuni, wakati wa ugonjwa uzima, nikupende na kukutunza mpaka kufa, na kwa hiyo
niwe nawe tangu leo hivi na baadaye, katika mema na katika mabaya, katika furaha na huzuni, wakati wa ugonjwa na wakati, nikupende na kukutunza mpaka kufa, na kwa hiyo nakupa uaminifu wangu.
nakupa uaminifu wangu.
Mimi Bobasha Abandelwa
Mimi Bobasha Abandelwa
na kutwaa wewe Heritier Ahadi
Na kutoa wewe Heritier Ahadi
kuwa mme wangu wa ndoa,
kuwa mme wangu wa ndoa,
niwe nawe tangu leo hivi
niwe nawe tangu leo hivi na baadaye,
na baadaye, katika mema na katika mabaya,
katika mema na katika mabaya,
katika furaha na huzuni,
katika furaha na huzuni,
wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima,
wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima,
nikupende na kukutunza mpaka kufa.
nikupende na kukutunza mpaka uzima.
Kwa hiyo nakupa uaminifu wangu.
Kwa hiyo nakupa uaminifu wangu.
Bwana asifiwe.
Pete hii
Nakupa kama agano na amana
nakupa kama agano na amana
za kuaminiana kwetu
za kuaminiana kwetu
na upendo utakaobaki daima.
na upendo utakaobaki daima.
Amen. Pete hii
Pete hii
nakupatia kama agano na amana
nakupatia kama agano na amana
na kwa kuaminiana kwetu
kwa kuaminiana kwetu
na upendo utakaobaki daima.
na upendo utakaobaki daima.
Amen.
Amena.
Hapo hapo, alafu tumalize mambo mengine.
Mungu wa milele, muumba na mlinzi wa watu wote, mtoa mema yote ya rohoni, asili ya uzima wa milele, uwaletee hawa watumishi wako baraka yako, mwanaume huyu na mwanamke huyu. Tunawabariki kwa jina lako, ili wakikaa pamoja kwa uaminifu, hivyo watu hawa watimize na kushika ahadi na maagano walioagana, wakae pamoja daima katika kupendana na amani kamilifu, wakiishi kwa kufuata sheria zako, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amena. Na Bobasha Abandelwa wamekubaliana katika ndoa takatifu, wakikiri haya mbele za Mungu na mbele ya mkutano huu, kwa kupeana uaminifu na kuahidiana, wakionyesha haya kwa kuambatana mkono. Kwa hiyo, kwa mamlaka ya huduma ya kuwa mpastori katika kanisa la Yesu Kristo, na watangaza kuwa mume na mke pamoja kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mungu alivyowaunganisha, mwanadamu asiwetenganishe. Amen. Pigeni magoti. Watumishi, njoo tuwaombee. Piga magoti. Yesu oble ya nembo ya babele bakena ndwane bokendolose ishi shikuluma itanya itanya ndwane.
Tunakusanti Mungu mtakatifu isema kuinuka katika jina la Yesu mwamba na Mwokozi wetu. Imekupendeza kwa siku ya leo kuwepo hapa, maana miaka imepita, miaka itakapokuja, wiki zimepita na wiki zijazo, lakini siku ya leo Yesu imekupendeza ya kwamba iwe kama ilivyo mapenzi yako. Tizama mama na dada ambao wamekuwa hapa mbele zako Yesu, tumewatia mikononi mwako, uwabariki, wajazie neema na baraka zako. Watembeapo Yesu wapate baraka, walalapo walale pamoja nawe, waamukapo waamuke katika utukufu wako. Ee Jehova Yire, El Shaddai Adonai, jibu letu na msaada wetu, ngome letu, wewe kimbilio letu Bwana, tunakusanti na kushukuru, maana tunajua hakika ni mapenzi yako, si mapenzi ya mwanadamu awaye yote. Umesema ya kwamba kilichounganishwa nawe Mungu hakuna mwanadamu awezaye kukitenganisha, bali mapenzi yako yapate kuwa pamoja na wao siku zote za maisha yao Mungu. Na zaidi ya yote, Mungu akutegemee, wawe pamoja nawe, wawe watumishi wako bora na waaminifu katika haki na kweli. Tunakusanti Mungu, maana tunaamini hakika wewe ni jibu tosha na msaada tosha. Wewe uliyewaambatanisha, wewe uliyewakutanisha, tunaamini utakutanisha pamoja na Roho Mtakatifu ili atende kazi. Asante Kristo, asante Mwamba, maana tunaamini kuomba ni kwetu na kutenda kazi ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi wetu. Amen.
Mwingie ndani ya ulimwengu katika amani, muwe hodari, mukamate nguvu kile kilicho kizuri, msimrudishie mtu mabaya kwa mabaya, mtie nguvu kwa wale walioshushwa mioyo, mchukue wafadhili, msaidie wanaoonewa, muonyeshe heshima kwa wote, mpende na kumtumikia Bwana, furahi katika uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Na baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu yenu na kukaa nanyi daima. Amena. Amena. Neno kwa jamaa la bwana harusi.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Benu wakole longe. Ya, kwa niaba ya jamaa tunatoa shukrani kwa ndugu zetu wote ambao wamejumuika siku ya leo. Hakika Mungu awabariki sana. Tumeshukuru kwa ushirikiano wenu kwa kufanya hatua hii ya kuongeza mtu mwingine. Hakika tumefurahi pamoja. Na vile vile tutahitaji wakati tukitoka hapa tufike hata nyumbani tukunywe hata uji pamoja na tusherekee. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana.
Bwana asifiwe. Nadhani tinatenda miwembe twaswakilwa luno lusukwe na tulinaswakilwa mwetu mjamaa ile nabuchwa malanga lusaindi. Sasa unale mwana wetu bibyo byale hao bibyo ichangana bino bili mutaba ya na masteti yala kwa uona u mwana kila ali mwana uno sukwa shilinsi luno lusukwa ingela. Bwana asifiwe. Na swakilwa manga bibi nini mutenda na mutenda tata mango taleze ini iseki kabisa betu bino bashimwenda bashala kabai tombo obeni wetu. Bwana asifiwe. Na luno lusuku no mwana tuima ya buli twashimamanga sana ngana famili inde benu wa ombaka bashika inde benu misi yashika bino ba etono mwana bya elelwa tuli mwana abecha nake amwelelo mpaka munguhula. Bwana asifiwe. Mbakeni wele somo mwana tuima ya nganji mweko. Sasa tatwena engi yosi tushitende wandana mwana na me otwa ma wandana kwa kibubasha na akai anechi abacha mwatirichi twamba bibiri. Yo. Bwana asifiwe. Basi yatosha.
Sawa, tumeshukuru Mungu.
Nadhani ibada letu linakwenda ukingoni. Napenda niseme kwamba hili ndilo kikaratasi ambacho watakipewa hiki ambacho tunaita certificat ya mariage. Hii ndio karatasi ambalo watakipewa kwa kudhibitisha kwamba wameunganishwa katika kanisa la Free Methodist. Bwana asifiwe. Hili kanisa la hapa chini ni kanisa la Free Methodist la watu wa Spanish. Ukiingia humu ni zaidi ya Kiingereza yenyewe nasema, hautasikia hata kitu. Nali ni kanisa ambalo tangu nifika hapa Marekani sijaona kanisa ambalo linajaa kama hili. Lakini tatizo ya corona hivi, unaweza ingia hapo unakuta mtu hapa, mtu hapa, mtu hapa, lakini nao wanasali zaidi. Kwa siku hizi wanafanya misa tatu. Wa saa moja wanaingia, saa 4 wanatoka. Wa saa 4 wanaingia, wa saa 5, wa 6 wanatoka. Wa saa 5 wanaingia mpaka wa saa 7, saa 8 kwa sababu ya corona. Kwa hiyo corona ni kitu ambacho Mungu atafanya maajabu na tutakishinda. Kwa hiyo tumefika mwisho na najua kwamba tutakipana hiki. Tunawashukuru kwa ajili ya kazi hii ambayo mmekuja kuhudhuria. Bwana wabariki.
Betanya.
Tu m'as aimé, tu m'as choisi, tu as fait de moi ton enfant. Seigneur Jésus, tu as fait de moi ton enfant. Yahweh, ulinipenda, ukanichagua, ukanifanya kuwa mwana wako. Yesu, ukanifanya kuwa mwana wako. Yahweh, tu m'as aimé, tu m'as choisi, tu as fait de moi ton enfant. Seigneur Jésus, tu as fait de moi ton enfant.
ukanifanya kuwa mwana wako. Yahweh. Sikustahili hiyo neema, sikustahili mie uwe wokovu, lakini damu, damu, damu ya mkombozi, hiyo damu, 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 damu yake Mesia kaniweka huru, huru kweli. Ninaimba kwa furaha, nimenunuliwa kwa damu yako, oh. Yesu, ndiyo maana ninaringa, nimewekwa huru, huru kweli kweli, siogopi kitu, sina mashaka, hofu, wasiwasi, ninalindwa, sina mashaka, hofu, wasiwasi, ninalindwa. Ulinipenda Yesu, ukanichagua, ukanifanya kuwa mwana wako, kuwa mwana wako. Yesu, Yesu, ukanifanya kuwa mwana wako. Yahweh, nashukuru kwa wokovu, ulinipenda, nashukuru kwa neema hiyo, ukanichagua, ukanifanya kuwa mwana wako. Yesu, Yesu, sijachukulia kawaida kuwa mwana wako. Nashukuru Yahweh. Sikustahili hiyo neema, sikustahili mie uwe wokovu, lakini damu, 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 damu ya mkombozi, hiyo damu, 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 damu yake Mesia kaniweka huru, huru kweli. Sikustahili hiyo neema, sikustahili mie uwe wokovu, lakini damu, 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 damu ya mkombozi, hiyo damu, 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 damu yake Mesia kaniweka huru, huru kweli. Ninaimba kwa furaha, nimenunuliwa kwa damu yako, oh. Yesu, ndiyo maana ninaringa, nimewekwa huru, huru kweli kweli, siogopi kitu, sina mashaka, hofu, wasiwasi, ninalindwa, sina mashaka, hofu, wasiwasi, ninalindwa. Ulinipenda Yesu, ukanichagua, ukanifanya kuwa mwana wako, kuwa mwana wako.
Lakini damu, damu, damu ya mkombozi, hiyo damu, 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 damu yake Mesia kaniweka huru, huru kweli. Ninaimba kwa furaha, nimenunuliwa kwa damu yako, oh. Yesu, ndiyo maana ninaringa, nimewekwa huru, huru kweli kweli, siogopi kitu, sina mashaka, hofu, wasiwasi, ninalindwa, sina mashaka, hofu, wasiwasi, ninalindwa. Ulinipenda Yesu, ukanichagua, ukanifanya kuwa mwana wako, kuwa mwana wako. Yesu, Yesu, ukanifanya kuwa mwana wako. Yahweh, nashukuru kwa wokovu, ulinipenda, nashukuru kwa neema hiyo, ukanichagua, ukanifanya kuwa mwana wako. Yesu, Yesu, sijachukulia kawaida kuwa mwana wako. Nashukuru Yahweh. Sikustahili hiyo neema, sikustahili mie uwe wokovu, lakini damu, damu, damu.
Toshila velo mama. Ama tushimane.
Amelalia.
Ese na byose bilemo,
Ese na byose bilemo, bilemo etana katochimbelendwe
Bechu bose mbese,
bose mbese tole baetani wikolo iweto boka ya lembe.
Ese na byose bilemo,
Ese na byose bilemo, bilemo etana katochimbelendwe toongelo kendo bosoto bwa ese.
Baka atolo byengela bosoka bwa ese bole boetana tomanye tole tote kocho wa mwito aonda atosole lombaka atolo byengela.
Wamwito ewabele wamwikolo ikebosoka wamwikolo obibyo ewe taondake omoweto aingele mbobo bwami. Wamwito ewabele wamwikolo ikebosoka wamwikolo obibyo ewe taondake omoweto aingele mbobo bwami. Mbochwana lelola
Ikolota oshiye bawabobe, Ikolota oshiye bawa maunda bose, Ikolota oshiye bawabobe, Ikolota oshiye bawa maunda bose, Ikolo ya bato basongela bangae, mikolo ya bato bashina sembo, mikolo ya bato basongela bangae, mikolo ya bato bashina sembo, mikolo taoshie bawabobe, mikolo taoshie bawa maunda bose, mikolo taoshie bawabobe, mikolo taoshie bawa maunda bose, mikolo ya bato basongela bangae, mikolo ya bato bashina sembo, mikolo ya bato basongela bangae, mikolo ya bato bashina sembo. Lotoshiole mwikolo ichoke manyembo cha bosoka nao anja abechawe. Lotoshiole mwikolo ichoke manyembo cha bosoka nao anja abechawe.
Ichocholwa bikeke byami obakano yambese.
Mbochwaonga